Kwa siku mademu wangapi wanakujia? DM mko nini?
Wengi tu.
Eh?
Wengi.
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Baada sasa ya kumaliza video sasa ya Harmonize. Harmonize ulikaa naye wakati video ikiwa inaandaliwa ama tu ulipomaliza tu ile sehemu yako kaamua kuchomoka?
Tulikaa tukakaa kama dakika 5 tukaongea moja mbili tatu. Yeye na yeye alivyoniambia, lakini bana hii video si sitegemeti, si nataka kufanya kitu kibaya, si eti labda kati ya mahusiano ya mimi na Mondi, hapana. Mimi nataka ndio tu nikuchukue sehemu fulani nikuonyeshe kwenye video yangu basi. Ndio huyo alivyoniambia, basi nikachukua zangu bajaji nikasepa nyumbani. Hivyo.
Kwa hiyo kumbe jamaa alijitetea tangia, alijitetea kabisa mwanzoni.
Aliniambia kabisa mwanzoni, maana mimi ningejua eti kitatokea hivyo singekubali.
Video ipo kwenye platform, Harmonize ameshakutafuta kukupa pongezi kwamba da bwana humu ndani kama umeua hivi, ama mpaka leo tangia Harmonize ya upload ngoma hajakutafuta?
Mimi aliyenitafuta ni yule ambaye anajiita si meneja yake, jina ndio nimemsahau yule jamaa. Ndo kaniambia bana, nyimbo ambayo tumefanya inaenda vizuri si na nini, nikamwambia fresh, lakini bana mimi sijapenda maana kitu ambacho mmefanya kumwongelea Mondi mambo fulani, mimi sijapenda hivyo.
Sawa sawa. Kuna kipindi bwana niliona umechora tattoo kwenye mkono wako, tattoo ya Zari the Boss Lady. Kama sioni kwa sasa.
Unajua nilikuwa nimechora kweli hizi tatu zangu mimi ambazo nazivaa, naziweka tatu sababu sio za kukaa muda mrefu eti miezi miwili au miaka, hapana. Nawekaga tu ya muda. Nikiweka tatu ni ya muda, inakaa kama wiki moja mbili inafutika. Nikitaka nachora tena nairudia au nachora nyingine, hivyo yani.
Bwana, tuzungumzie kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya mwanamuziki Diamond Platnumz na aliyekuwa mpenzi wake Zari the Boss Lady. Bila shaka ulimuona sasa hivi Zari kashatinga Bongo. Tupo naye hapa. Ulimuona mzee?
Nimemuona.
Na ulishakuwa tayari umejichora tattoo. Kwa hiyo da huone kwamba kitu kama ni kizuri hivi Zari kashatua Bongo.
Zari bana, mambo yake ya kusema kuja huku au kurudiana na Mondi, mimi niliyaongea toka hata kabla haijatokea. Maana interview zangu za kwanza mimi niliongelea Zari, na Zari sio eti namuongelea, ni mtu ambaye namkubali, nampenda toka zamani, na nilikuwa naomba lengo langu Mungu akijalia leo na kesho warudiane na Mondi, na kimetokea hivyo, amerudiana na Mondi. Nashukuru Mungu, nimefurahi na waendelee, akiwezekana Mungu ajalie waoane kabisa, afunge ndoa hivyo.
Mwanamuziki Diamond Platnumz ni jamaa ambaye amebeng na warembo wengi sana, Tanasha Donna na warembo wengine. Ni wewe unaona kabisa kwamba Diamond ni nani kabisa kudumu na Zari? Adumu na Zari ama tu ni kwamba Zari ambwage aendelee kutafuta warembo wengine?
Adumu na Zari bas, katika baadhi ya wanawake alikuwa nao anaishi nao yeye Mondi. Wote wapo wazuri, warembo, wapole, wastaarabu. Lakini katika wanawake mwanamke ambaye waga mimi namuona, namkubali na nampenda ni Zari. Maana Zari hata akiwa unaishi na Mondi, kuna maendeleo fulani ambayo inajiongeza na Mondi. Hata nyota inang'aa, hata mashabiki wanazidi kumkubali na maendeleo ya Mondi inaongezeka kwa kasi, akiwa na Zari. Hivyo.
Watu wanakuambia bwana Zari kama amemzidi umri hivi Diamond Platnumz, kwa sababu tuliona siku chache zilizopita ni kwamba mrembo Zari alisherehekea miaka 40 ya kuzaliwa. Hasa watu wanakuambia bwana Zari mbona kama umri wake umekwenda sana, alafu Diamond Platnumz ni miaka kama 30 hivi, wakati Zari miaka 40 kasherehekea.
Hayo maneno tu mwanangu. Yaani ukiamua kumpenda mtu mnapendana, ukisikiza maneno ya watu lazima upotee. Maana kati ya mapenzi ya watu wawili haijalishi awe na miaka mingi 40 ngapi, wewe ndio washapendana na umeshachanganya damu. Yaani hapo amekuwa ni baba na mama na watoto zao, hakuna kipingamizi, washapendana imetosha. Hivyo waendelee na maisha yao, na wenyewe ambao wanaongea wafanye maisha yao, kila mtu maisha yake bana.
Issue ya sasa kuna Nillan, kuna Tiffah Dangote wamesha sasa wako sasa na baba. Hiyo ile flow umewaonaje Nillan na Tiffah wakiwa baada ya kumuona sasa baba yao sasa?
Nimefurahi maana Harmonize nani Diamond mimi waga namkubali kama brother wangu, nampenda.
Hivyo kwao akiwa anaishi na wale watoto napenda, maana wale watoto kwa watu wakinifananisha na Mondi ni kama wanangu, na mimi nawapenda, nawakubali, na jinsi alivyo Mungu awajalie wakuwe vizuri, hivyo maisha yao yote Mungu awajalie hivyo.
Mbona kuna watu wanakwambia Zari na Diamond Platnumz sasa hivi kama yani hawalali nyumba moja, yani Zari analala kwenye mahoteli makubwa mjini huko, Mondi analala peke yake kule nyumbani.
Hayo maneno tu, wote wanaishi sehemu moja, wanafanya kitu kimoja na wanashirikiana kwa lolote hivyo, maana wote ni mtu na mzazi mwenzake, sababu hawajaoana, lakini wote wanafanya kitu. Yani uweze hata wewe ukimpata mwanamke ambaye mmezaa naye, siku mkirudiana mna uwezo wa kufanya chochote hivyo.
Unavyomuona Zari, amewaleta watoto ama amekuja kwenye mahusiano na Diamond Platnumz?
Zari amekuja kabisa kwenye mahusiano, maana kitu ambacho kilikuwa anatakiwa hapo na ambacho kimewakutanisha tena ni watoto, na watoto ndo wanazidi kuwakutanisha, na anakuja switi kwa ajili ya watoto, amekuja kimapenzi na mzazi mwenzake hivyo.
Amekuja kajipanga kabisa kwamba sasa hivi anataka mtoto wa tatu, au sio?
Ikitokea sawa, tunamshukuru Mungu, maana kuzaa ni mapenzi ya Mungu hivyo.
Labda neno lipi ambalo sasa kwa kumalizia malizia ambalo unaweza kumwambia Konde Boy, labda kama kuna kitu kingine akutafute ili uendelee kufanya naye kazi ama tu jamaa iwe ndio mwisho wa ile ngoma ya ushamba?
Kwa sasa hivi kwanza walivyonidanganya sikujua kama nitaenda kukutana na Harmonize mwenyewe. Nilivyoenda kumbe ghafla nikakutana naye. Hicho kitu kwenyewe kwanza mimi sikipenda. Na pili alivyoimba, si watu wanavyoongea eti alimuimbia Diamond vibaya si nini. Hicho kitu sijakipenda, sitaki kwenda tena wala mahusiano. Kwa sasa hivi nitulie kwanza, nifanye na mimi kazi zangu mimi kama mimi hivyo.
Bwana Pacha Mondi, sasa hivi umekuwa na mafansi wengi sana, na labda kitu gani ambacho unajishughulisha nacho? Kwa sababu mitandaoni kama kumechafuka hivi, watu wanapenda kufahamu kitu ambacho sasa hivi Pacha Mondi unakifanya.
Kwa sasa hivi watu walishauri wengi niimbe, lakini kuimba kwanza sio kipaji changu, ila nikitaka kufanya nitafanya, naweza. Lakini kwa sasa hivi nilikuwa nataka naanzisha kikundi changu cha Comedy Magic, na nilikuwa nataka watu wengi ambao wana vipaji vya comedy, nataka watu wengi waje tushirikiane, tufanye kitu kikubwa ambacho watu wataendelea kutupenda na kutuongelea kwa kila siku. Na nashukuru wote wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania kwa kuniangalia, na mpaka leo niko hapa ni kupitia kufananishwa na Mondi. Nashukuru, waendelee kunitafuta kwenye Instagram yangu, taandika Pacha Mondi TZ, utanipata hivyo.
Kwa nini umeamua kuanzisha kikundi cha comedy na kwa nini comedy na isiwe muziki?
Comedy ni kikundi ambacho nimeanzisha, maana naona hicho kama ni kipaji changu kiaje. Wakati nilikuwa bado mdogo, kuna vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya watu wanavipenda, kuhusu kuchekesha chekesha, yani vitu fulani nikifanya watu wanapenda sana, hivyo kwa ndo nimeamua kama muda umefikia ndo huu nifanye hicho kitu. Hivyo.
Huoni kwamba kuingia kwenye comedy kama utachelewa hivi kutusua, na ungefanya muziki ingekuwa ni rahisi sana kutusua? Kwenye comedy unaona kabisa kwamba kweli ndio njia pekee ambayo utatusua kwenye game.
Ndiyo sababu kila kitu ni taratibu, na huwezi jua riziki yangu mimi iko kwenye comedy au ipo kwenye mziki au ipo popote pale, maana riziki huwezi jua iko wapi. Kwa hiyo mimi nafanya hichi kitu na imani kitanisaidia na nitafanikiwa tu hivyo.
Kwa siku mademu wangapi wanakujia? DM mko nini?
Wengi tu.
Eh?
Wengi.
Unawapokea wangapi?
Wengi tu nawapokea wengi, lakini siwezi kuambia idadi, wengi tu.
One love.
Poa.
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.